Usajili umekushtua ama umekushangaza ama umeupokeaje usajili ule wa Israel?
Unajua mimi kitu ambacho nilikuwa nakitazama kwa Young Africans ni kwamba huwa naamini siku zote mnapofanya usajili na maana mnaziba sehemu ambayo ilikuwa inaleta shida.
Mm. Mhm. Mhm.
Na ukiangalia upande wa Young Africans, upande wa kulia, licha ya kwamba Israel anaweza akacheza mbavu zote mbili, lakini upande wa kushoto wa Young Africans ndio upande ambao kidogo mimi nautizama kama ni upande mgumu kuliko hata upande wa kulia, kwa sababu upande wa kulia walau Yao ana uwezo wa kupambana licha ya kwamba ana majeraha mengi, pia wanaye Kibwana Shomari anaweza akawa backup yake licha ya kwamba hajacheza michezo miwili, sijajua mazoezini huwa anafanyaje kuwa impress walimu waweze kumpa nafasi.
Mm. Mm.
Lakini ukija kuangalia upande wa kushoto ambao Kibabage anacheza na Boka. Boka amekuwa na majeraha ya muda mrefu sana tofauti na Yao. Yao walau msimu uliopita alikuwa na muda mrefu anacheza hana majeraha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msimu huu inaweza labda ukasema kwa kuwa alitumika yes, lakini kwa Boka ambaye ndio kwanza amefika msimu huu alafu anapata injury nyingi, tulikuwa tunatarajia labda ingekuwa ndio sehemu ya kwanza kabisa ya Young Africans kuziba, licha ya kwamba Israel Mwenda anaweza akacheza hizo mbavu zote mbili, na lengo la Young Africans kwa namna fulani mimi nawaelewa ni kwa sababu pia wanaamini kwamba Israel anaweza akacheza mbavu zote mbili, kulia na kushoto.
Ukashangaa na kukubali. Mm.
Ina maana wamemchukua mchezaji ambaye ni kiraka, na kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa sokoni, na ukizingatia ni kipindi ambacho ni ngumu kumpata mchezaji wa moja kwa moja ambaye anaweza akakupa production ya moja kwa moja 100% kwamba huyu ukimchukua kwenye upande wa kushoto tumetibu 100% tatizo la upande wa kushoto.
Mm.
Na ndio maana ukiangalia Young Africans wameangalia kwenye ligi ya Tanzania mchezaji gani ambaye anaweza akacheza nafasi zote mbili kwa ufanisi na ambaye anapatikana sokoni, wakaona ni Israel ambaye ukimchukua moja kwa moja anaweza akaingia kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu unamzungumza Israel ambaye tayari kwenye national team amekuwa anacheza na anapata nafasi mara kwa mara.
Mhm.
Unamzungumzia Israel Mwenda ambaye tayari kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ameshakwisha kuweka nafasi ama ameshakwisha kuandika goli akiwa na klabu ya Simba na amecheza zaidi ya michezo mitano kwenye michuano mikubwa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye first anakupa experience, second anakupa uwezo wa yeye kuweza kucheza kwenye kikosi kikubwa kama cha Young Africans, kwa maana ya kuhimili pressure.
Mhm.
Tayari ameshacheza kwenye klabu ya Simba na amecheza kwenye mazingira magumu, kwenye kikosi kigumu ambacho kilikuwa hakipati matokeo na kilikuwa kinanyanyasika sana kwenye mitandao ya kijamii, ambako ndio sehemu kubwa ya wachezaji kupoteza ile confidence ya wao kuweza kupambana.
Mhm.
Kwa hiyo nawaelewa sana Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, lakini ukija kuangalia Israel moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans bado sio mchezaji ambaye anaweza akakupa garantia 100% kwenye kwenda kushambulia.
Mm.
Ni mchezaji ambaye kwenye kulinda na amini Young Africans watapata chochote kitu, la kwenda kushambulia, kutengeneza assist, kupiga cross, ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao hawana huo uwezo.
Mm.
Japokuwa kwenye mipira iliyokufa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira iliyokufa.
Mm. Mm.
Ukimwondoa nadhani Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Israel Patrick Mwenda atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanapiga mipira iliyokufa kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na uwezo wake alioonyesha tangu akiwa na kikosi cha KMC, amepita Simba, lakini pia alivyokuja kucheza hapa kwenye kikosi cha Yanga.
Hivi kuna upinzani labda wa namba pale ataupata, au anabidi awe mpole, ama pengine maisha yanakwenda kuwa rahisi kwake?
Nadhani kwa hizi injury ambazo zinaendelea kwenye kikosi cha Young Africans anakwenda kupata namba moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans.
Mm. Mm. Ah.
Yes, kwa sababu mpaka mwalimu amependekeza watu waongezee mchezaji mwingine, na maana Kibabage na Kibwana Shomari bado hawajaweza kukidhi vile vitu ambavyo walimu wanavihitaji, kwa sababu ukimuondoa Yao pamoja na Boka, hawa ndio wachezaji ambao wamekuwa wanacheza kwenye kikosi kama wachezaji hao wamekuwa wamepata injury.
Mm. Mm.
Sasa kama anakuja kuongezeka Israel, na Israel tumetoka kumzungumza kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshacheza kwenye hizo level, it means kwenye kwenda kutafuta namba ama kupata namba kwenye kikosi cha kwanza haiwezi kawa ngumu.
Mm.
Kumbuke ametoka Singida Black Stars ambayo ilikuwa na wachezaji wa nje na wachezaji ambao walikuwa wameanza kwenye vikosi vyao.
Mm. Mm.
Alikuwa kuna mchezaji toka Al Hilal kwenye mbavu ya kulia, kuna mchezaji ametoka ASEC kwenye mbavu moja ya kushoto kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Lakini yeye alivyoingia kutoka Simba amekuja kuchukua namba moja kwa moja kwenye hivyo vikosi, na alikuwa anacheza kwenye mbavu zote mbili. Akikosekana mbavu ya kulia utamuona kwenye mbavu ya kushoto, na akikosekana kwenye hizo mbavu zote mbili utamuona kwenye eneo la umaliziaji, kwa maana ya kucheza winga, either.